Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.
Malengo hayo maalum ni pamoja na kutaka kujua siri za nchi hiyo ambazo zinaweza kutumika na nchi nyingine hasimu kusababisha maafa au kuyumbisha Russia. Kwa wakati huo ikiitwa Umoja wa Kisoviet. Ili kuelewa vizuri zaidi kuhusu eneo hilo mahususi kimajukumu. Yaani nchi moja kufanya ujasusi dhidi ya nchi nyingine. Nirejee mfano wa tukio la April mwaka 1999. Wakati Marekani ilipofanyiwa ujasusi na China, ambapo kwa kupitia jasusi wake waliiba teknolojia kutoka maabara ya Marekani. Ilikuwa hivi. April mwaka 1999 Marekani kupitia shirika lake la ujasusi CIA iliendelea na uchunguzi dhidi ya wizi wa taarifa za siri kuhusu masuala ya nyuklia kwenda China. April 28 mwaka huo huo, aliyekuwa waziri wa nishati wa Marekani Billy Richardson, aliyekuwa akifanya kazi katika maabara ya taifa la Marekani ya Los Alamos, amefukuzwa kazi tangu mwezi uliopita, yani March. Alifukuzwa kwa tuhuma za kuiba siri hizo na kuzituma kwao China. Katika wizi wake Wayne Holly alifanikiwa kusafirisha kiwango kikubwa cha takwimu yani data kutoka ngamizi za Marekani, ambazo zina kiwango cha juu kabisa cha ulinzi. Tukio hili lilikuwa zito katika masuala ya usalama wa Marekani. Na tarehe 21 April mwaka 1999, maafisa wa ujasusi wa Marekani walifanya tathmini na kutoa taarifa kwa rais na bunge. Katika taarifa hiyo walikiri kwamba China imefanikiwa kunasa data kuhusu silaha za nyuklia. Na kwa hivyo China ipo rasmi katika ujasusi dhidi ya Marekani. Na kama nilivyoeleza hapo awali, huu ni mfano tu kwa hiki ninachoeleza kuhusu uamuzi wa Yeltsin kuivunja KGB. Na moja ya majukumu ya KGB kuwa ni kudhibiti majasusi wa nchi nyingine wanaoingia katika nchi yao. Majukumu mengine ukiondoa hilo na mfano niliotumia ni pamoja na kuhakikisha ulinzi wa nchi, kuendesha mazoezi maalum ya kijasusi, kudhibiti huduma za mawasiliano baina ya rais na serikali na masuala mengine nyeti. Baada ya uamuzi huo wa Yeltsin kuvunja KGB, itakumbukwa kuwa msemaji wake kwa wakati huo Vladislav Kostikov alitoa ufafanuzi kuhusu hatima ya majasusi ambao kibarua chao kimefika mwisho.
Kostikov alieleza tu kwamba wafanyakazi waliokuwa wa Wizara ya Usalama watahamishiwa katika idara nyingine za serikali, na baadhi ya majasusi watahamishiwa katika shirika jipya la FSB lililoundwa kwa vigezo maalum. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.